Sijui kama ushaenda kukoti. Baba Rene, ukisema niliona, nilisikia, kisha watu wote wanakusikia pale. Mwenye ko offended na mwenye siko nini. Wote wanakusikia. Utoe kishuhuda cha uongo na uanguke mwenye piège. Hauko épargné. You are not saved in that case. Unaweza baki. Hallelujah.
Amen.
That's why he took time to sit with them. Hakuchagua watu wengi. Kama tunaweza elewa hili neno, hata watu watano tutaona revival mwi Canada.
Amen.
Haleluya. Hata tukitoka na kitu leo, tuko watu wawili, tuseme tunakataa kubaki na ubatizo wa Yohana. Tunataka ubatizo wa Yesu Kristo.
Amina.
Wengine ananiambia najua aje, utajua. Haleluya.
Amen.
Time haitaturuhusu lakini utajua. Maandiko yamesema tutajua kupitia hii na hii na hii na hii na hii na hii. Tusome Biblia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo na mimi sasa mwenye naendaga church kila dimanche. Mercredi niko mu étude biblique. Vendredi niko Yesu asifiwe. Dimanche niko kanisa na gari yangu ama nakuja na bisi ama my friend, unaweza kuwa lakini bado ulipata tu ile ubatizo ya kwanza. Ubatizo ya kwanza ndio ilitembea na mitume wakati wa kwanza, lakini wakati walielewa waliongeza ingine ubatizo. Na Yohana mwenyewe alikuja kusema ya kwamba hii ndio ubatizo ambayo naifanya, lakini nilikuambia on Friday, kila wakati ukisikia neno lakini, ujue ya kwamba ile neno ya kwanza ni mzuri, lakini inafuata ni mzuri zaidi. Mtu akisema huyu dada ni mrembo lakini ni mchafu, inamaanisha ile urembo yake iko chini. Huyo bado ana roho mzuri lakini ni mwizi. Na ile roho mzuri inapotea. Huyu tate unamwona huyu tate kabisa anapenda watoto lakini ni mchafu. Hata kama utampatia, hata kama anapenda watoto. Amen. So ile neno lakini, na tulisoma kwa hii Biblia ikasema ya kwamba lakini, ndio tukasoma katika Yohana Matendo ya Mitume 1, anasema ya kwamba hapo 5 ukianzia hapo 4 inasema tuchukue tu 4. On one occasion, when he was eating with them, Yesu akiwa anakula nao, he gave them this command: do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard asking me speaking about. John baptized with water, but in few days you will be baptized with the Holy Spirit. So it means what John did, it was good, but for now it's no longer good.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because the salvation of the Holy Spirit, the baptism of the Holy Spirit, it carries already what John did.
Amen.
How do you receive the Holy Spirit? It's by confessing. Hallelujah.
Yeah. Amen.
Hallelujah. By believing and confessing. What do you confess? Your sins. Oh, ya John haiko ndani? Ya John haiko ndani?
Iko ndani.
Iko ndani. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And then the true baptism we should fight for is the baptism of Jesus Christ. And that's what releases his glory. That's what reveals his glory for you to testify. Number one, you cannot testify if you didn't hear or you didn't see. And for you to testify, you must be someone who has been filled with the Holy Spirit. What Isaiah testified in the book of Isaiah 42, utaenda uandike, utaenda kusoma kwa nyumba. 42, chapter 1, verse 7 to 9, if you are writing. Isaiah chapter 42, chapter 1, verse 7 to 9. That's what he saw in a vision. And that's what happened in the book of John. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What John saw in a vision, and he started preaching in the road, akilalamika. That's what happened. But the Bible says that mtu ambaye ana Roho Mtakatifu anafanya ama alipoona ubatizo wa Yesu Kristo anakuwa na vitu vinafanyika juu ya maisha yake. Number one, tutarudi katika Biblia, sitaki kutoa maneno yangu. Biblia inasema ya kwamba katika Matendo ya Mitume 2, ukianzia hapo chapter 2 verse 1, when the day of Pentecost came, they were all together in the place. Suddenly, a sound like the blowing of a violent wind came from heaven and filled the whole house, like here we are now, where they were sitting. And they saw what seemed to be tongues of fire that separated and came to On earth of them. Bwana Yesu asifiwe sana. We don't receive the Holy Spirit to come and live. It only happened in the Old Testament. In New Testament, it came for resting. And it started with Jesus Christ. The Bible says that when he went to be baptized and the Holy Spirit came and the dove in a form of dove come upon him. What does the Bible say? And remained on him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukiruka hapa tunasema Roho Mtakatifu shuka, is an error. Yes, anaweza shuka, lakini hawezi tena kukushukia huko shamba. Labda unamuita shukie mwenye hajawahi pata pia yapate. That's why we can only allow that. Hallelujah. And the Bible says that, and that what ilikuja kwanza ikafanya nini? It separated them, and then it remained upon them. What does it separated? It separated the flesh and the spirit.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ubatizo wa Yesu Kristo, hapo ndio kila kitu kilikuwa rushi. Because it was already separated. Bwana Yesu asifiwe sana. And what happened? And all of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in tongues in the Spirit enabled them. But and the Spirit enabled them. Wapendwa, kuongea kwa ndimi, hili ndio jibu lake. Biblia inasema ya kwamba na wote wakanena kwa ndimi. Sasa nikikuuliza swali, nani alitafsiri mwingine? Tuulizane. Pastor, sasa kama tunene kwa ndimi, Roho Mtakatifu ajimanifest hapo. Baleke anene, unene, Barnaba anene, kila mtu anene. Sasa nani kwa tafsiri mwingine? So it's true. You can speak in tongues without an interpreter.
Amina.
Unless uchukue karatasi urarue Biblia isiwahi operate. Ndio tukuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. You can speak in tongues without an interpreter. So if you feel like the Holy Spirit is telling you to speak in tongues, don't be in the situation of fearing. Nikisema kwa ndimi watanichukulia aje? Speak in tongues. Hallelujah. It's one of the manifestations. And I'm not saying that for you to be assured that you have received the baptism of Christ, you should speak in tongues. No. Hallelujah. Unaweza nena usiponena, lakini moja ya karama ambazo zinaambatana na hiyo ni kunena kwa ndimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hautanena kwa ndimi, na wakati Roho wa Bwana anakushuhudia ndani yako ya kwamba unene kwa ndimi, uko unamkosea Mungu, uko unamkejeli Mungu. You're gonna die. Hallelujah. You're gonna die.
Amen. Amina.
Hallelujah. Because when we speak in tongues, it means we cooperate with the Spirit inside us. And the first role of the Holy Spirit is not to rebuke the devil. The first role of the Holy Spirit is to create.
Oh.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, if you go and read your Bible in the book of First, Second Peter, or you read Ephesians, the Bible says that when we receive the Holy Spirit, we enter into divine nature. Entering the divine nature means what? What is divine nature? It means the creation.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
When we cooperate with the Holy Spirit, we agree with the Father who is in heaven through Jesus Christ that we can create. Ni wakati tunaombea mtu mwenye hana kazi anapata kazi. Because you are creating a job in the spirit for that person.
Oh, amen.
Hallelujah.
Amina.
Ni wakati utakuta mtu kuna mgonjwa, madaktari washashindwa, ashaenda hiyo hospitali akashindwa, akaenda huko ikashindikana. Lakini ukirudi katika roho, una agree na Mungu, una create possibility mahali hakuna possibility. Una create uponyaji mahali madaktari walishindwa. Una create mtoto ndani ya tumbo ya mtu mwenye hana tena kizazi. Una create vitu vyenye haviko. Ndio maana Biblia imesema ya kwamba wakati unafika ile hatua, wakati kona yako inabadilika, wakati kusikia yako inabadilika, vitu unafanya vinakuwa vya wene wazimu. Mwenye haiko wa rohoni hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Haleluya. Na haitaanza na wewe. Lakini if you are a man of faith, they will look after you. Haleluya. Wakati mwa kiburi ya Ahabu ilifika chini kwa pastor, akasema mnitafutie watu wenye nguvu wanisaidie kutafuta huyu jamaa anaitwa Elijah. Mahali tumefika tutakufa. Kila kitu kilikuwa kao. Wakafuata kumulima, wakafikiria ni ule Elijah wanaenda kuchukua. Wakati wanataka kumfikia, akasema jamaa anataka kunipeleka aika vile mtoto. Fire on them. Wakalungula. Venti ikaanguka, lakini Mungu ni wa ajabu. Kuliko kunakufa Disney mwana anarudi anafikisha message. Anaambia wana, huyu jamaa hatuwezi shika. Nyie mko waovu. Mtu anabachoma tu hai. Alikuwa watu wengine fence. Ra! Wakalungula. Akasema huyu ni kwenda polepole. Mpendwa, kuna hatua ukiamua.
Katika maisha ya kiroho utakuwa mtu mwenye hakuna mtu atakaye kuelewa, lakini baadaye watakutafuta. Haleluya. Ame akasema huyu mtu kwa naye pole pole. Hawakumleta kama vile kaporali. Hawakumleta kama vile mtu mwenye hana akili, walimleta na heshima. Kaambia Bwana tusaidie. Mahali imefika tunahitaji msaada wako. Pastor, watu wanaweza kudharau leo, lakini kama utaendelea kuaminia hii communication ya Roho Mtakatifu, watarudia kuja kuitisha msaada. Kaambia Bwana, hapa tunahitaji, tushaachilia. Akamwambia mimi sitawasaidia njia nyingine, muwashe madhabahu. Ile miungu yenu yote iaibikie hapa. Amen. Iharibikie hapa. Na leo hii mjue siko mwenzenu. Haleluya. Haleluya. Na ndio siku ilijulikana katika Israeli nzima kwamba kuna Mungu mwenye yuko mbinguni. Na historia ikabadilika. So, the manifestation of that baptism will be happening kwa kuwa katika hali ya hafai kuzima. Ukimpokea hazimikangi. Ukimpokea hakuna mtu aliyempokea akazimia. Hakuna mtu aliyempokea akakuwa na kurudi nyuma. Kama bado uko on fire today, kesho uko kwa baridi, my friend. Biblia inasema ya kwamba watch on your salvation. Hallelujah. Kama leo unaweza sikia uko na courage ya vitu vya Mungu, kesho unasikia uko hauna nguvu. It's a spirit who is always, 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 always on fire. Hallelujah. Ukisikia unataka kufanya kitu, kila saa unasikia uko na maduti, uko na Biblia inatumia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ya kwamba ni roho ambaye sio roho wa uoga na sio roho wa mashaka. Haleluya. So vile vitu na characteristics zinaweza kuonyesha kwamba eske ushapata ile baptism ama hujaipata ile baptism. Na kama hujaipata baptism, nataka tu kukwambia kwamba bado ingali possible. Haleluya. Kitu kingine ambacho kitakusaidia, mtu ambaye amempokea hakuwa mtu wa kulalamika, ni mtu ambaye anakuwa anatembea na ujasiri sababu amejawa na hekima ya Mungu. Watu wengine wanao wanadhani ya kwamba walipompokea Roho Mtakatifu ilikuwa wasaidie wao, sio kusaidia wewe. No sir, it's about to help others, to reveal Christ. How do we reveal Christ? We reveal Christ by being someone who can testify. How do we testify? We testify Christ by doing what he did. Wakati uko unatoa testimony yako pale court, uko unasema exactement na kisi kitu ilifanyika. So kwa njia moja ama nyingine, you are playing the same role of the actor. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile tu actor hawezi jiongelea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tuko katika ulimwengu na tumpokea Roho Mtakatifu, we become the people who can act that what Lord Jesus Christ did, we can do it.
Amen.
Hallelujah. Sasa mtu mwenye alizaliwa mu generation, utamwambia Bartimayo aliona, aliona Bartimayo, lakini itabidi pia wewe kipofu aonekane na aone, naamini kwamba Yesu alimshaka kipofu. Ataamini aje mtu kama kuna dada walitoka damu miezi 12 na ikakauka? Itabidi yule dada ajipresente pia ile ile situation kama na yake. Na wewe usimame ile kazi ya kutestify na ile damu isimame. Ataamini yeye kama kuna mtu alikuwa alikufa na akafufuka, ilibidi pia mtu mwingine akufe. Ilibidi pia yule dada ambaye ni Dorcas akufe ili Simon aingie katika ile chumba. Simon Peter ambia Mungu, fufua na huyu. Na akafufuka. That's what means being a testimony or testifying for someone. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Hallelujah. If you are still fearing situations, haujapata ile ubatizo. Hallelujah. Hallelujah. But stand on your feet. I have a lot of stuff. I did only part A. All this. Maybe tutapata wakati nyingine ku Winnipeg Swahili TV will continue with us. Biblia, tufungue Biblia yako. Nataka kuomba na hii nitaalika mtumishi wa Mungu Pastor Theo atakuja hii pande for the 5 minutes inabaki. Hallelujah. Pale ni tufungulie andiko.
Oh yes.
Tufungulie andiko pale ni Matendo ya Mitume 8 kwa Kiswahili. Mwenye kuna Kiswahili, kama una Kiswahili ama Kiingereza, tafuta Biblia ya Kiswahili ama Kiingereza. Juu ya Francais tukomplike. Matendo ya Mitume 8 verset 14 mpaka 17. Mwenye kuna Kiswahili ama Anglais ndio tutaomba nayo, ndio tutaenda kuomba nayo. Na maybe utajua eske ningali mtu wa madote dute. Nikifanya kitu nakuwa na madote natoshana naye. Ninakuwa mtu wa mashaka kiwango gani? Amen. Nakuwa na boga ya yeye. Bali kwambia huyu tate miguu yake imeoza. Unaanza eske kuna wale kurasha kusema hii mgulu inaweza badilika sasa hivi. Au inakushinda kufanya hivi, unakosa ile ujasiri. Eske mtoto wako akigonjeka, unakuwa na reaction gani? Unakimbilia kwa mganga Sababu ile courage, ile bidii, ile nguvu ni Roho Mtakatifu ndani yako. Tusomee hii andiko, Matendo ya Mitume
Acts 8,
8:14 mpaka 17. Mungu akubariki sana papa.
14 to 17.
Kwa sauti papa.
The Bible says, "Now when the apostles at Jerusalem heard that Samaria had received the word of God,
Yes. Wakati mitume walikuwa Yerusalemu, wakajua ya kwamba Samaria wameshalipokea neno la Mungu,
they sent to them Peter and John,
wakatuma Petro na Yohana kwenda Samaria.
who came down and prayed for them that they might receive the Holy Spirit.
Wakawashukia ili waombee wapate Roho Mtakatifu. Endelea.
For it had not yet fallen on any of them,
Sababu walikuwa waishaamini na walikuwa, Biblia inasema walikuwa ma believers, lakini walikuwa hawajafanya nini? Hawajampokea.
but they had only been baptized in the name of the Lord Jesus.
Walikuwa tu wamebatizwa, lakini walikuwa hawajafanya nini? Hawajampokea.
Then they laid their hands on them,
Walipofika wakawaambia, come, we want to lay our hands upon you. Huh?
and they received the Holy Spirit."
And then they received the Holy Spirit.
Amen.
Hallelujah. I want you to be a creator. I want you to be someone who can declare something and happen. If you know that you have been in that category of people, full of the doubts, full of fear, the fear about today, the fear about tomorrow, the fear about the future, the present and the past. Hallelujah. Huko unaogopea vitu vishapita, vile vinafanyika na vitafanyika. Just come here.
Yesu Kristo.
Songa tu mbele. Hallelujah.
Asante Bwana.
Songa tu mbele. If you want to be someone who can be different from the standards you had, hallelujah. And I want to assure you, ndoa yako haitabadilika na katika hali ya kuomba itabadilika wakati uko na nguvu ingine inakusaidia kuomba. Hao watoto hawatabadilika katika hali ya kuambia tu mashauri. Itabidi kukuwe mtu mwingine ambaye atawapatia mashauri yenye wewe hawapatiage, na ndio Roho Mtakatifu ule.
Nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika.
Haleluya. Wakati mwingine utakimbizana na wao, wakati mwingine uko masomo, wakati mwingine uko na marafiki zao, hautaweza kuwakontrole, lakini ule Roho akiwa ndani yao atawakontrole. Haleluya.
Oh, mimi nataka ushirika na wewe.
Labda bibi yako anakusumbua, unahisi ya kwamba
Kwa jina la Yesu.
Baba, naomba umjaze.
Kwa jina la Yesu.
I thank you and I bless your name. Thank you, Lord.
Atawale,
Katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeshukuru kwa kuwa Bwana umewajaza kwa ajili ya kazi ile ambayo umeweka mbele zako.
atawale, ndiye Yesu,
Asante
atawale,
Amen, amen.
Yesu Kristo. May the Lord bless you for taking that step.
Mama Micheline kuya hapa. Mama, haleluya.
Thank you, Father.
haleluya Baba.
Thank you, Jesus.
Ninaendelea kuwaombea. Zaidi tayari tumewaombea. Ndani mwenu kuna karama ya huduma, karama ya unabii.
Esprit de Dieu, oh Yesu,
Haleluya. Karama ya unabii iko ndani mwenu. Hii kanisa letu, Papa Pastor, ni kanisa ambalo linakubali juu ya profesi. Musikate gisi Mungu uko na watumia, musikate ile singa. Unasikia mama, haleluya? Usikate ile singa. Papa Sepa, Pastor Sepa, unisikie kwanza, uniangalie kwanza. Ulikuwa kana mie nje wakati nilikuwa atake. Mimi sikukosaka hekima papa. Sababu mama alitabiria ujumbe ambao ni ya kweli. Kisha mimi nianje négocier na ujumbe, mimi najua ilikuwa ka ujumbe wa kweli. Sina budi ya négocier na mtu mwenye anacheza na anabadine na Roho Mtakatifu. Tusikue watu wenye tunaweza kupinga unabii. Mie nilitiliza kamo tatu. Tulikuwa na we pale Pastor Inchi. Nilitiliza kamo tatu. Nisema nini? Okoka. Amini. Mtu mwenye anakusukuma, anaanza kusukuma, anaanza kuambia, unasema hauko Mkristo. Eske mimi nasema dhambi? Eske mimi nakosa hekima? Hapana. Mama huyu alitabiriaka unabii wa kweli. Na tangia leo ashaka nyamaza. Tangia leo, tangia ile mavita zenye tulipataka hapa, bibi yako anapataka ujumbe ya ajabu, mandoto za ajabu. Tusizimishe hizi karama papa. Hatutazimisha karama juu ya mavita zetu tutapata nje. Hatutazimisha huduma juu ya maproblemu zetu tutapata nje.
Oh, yes.
Tutasimama na tutasema kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
nitasimama kwenye mnara nione vile
May God bless you. You can have your seat.
Mungu aendelee kuwatumia,
Amen.
atakavyotenda.
msikate unabii wa Mungu. Mungu aendelee kuzungumza
Amen.
Haleluya,
sana.
Amen. So God bless you for this level of witnessing God, witnessing Christ.
haleluya, haleluya,
And we are believing God that that grace will remain upon each and every one of us. I want to pray to the church. Papa, nipatie dakika moja niombee kanisa. We pray for those who are here. Just stand up and lay your hand. Inua mikono yako. Inua mikono yako tuombe as I leave this altar.
haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya hili neno. Umetuita kwa ajili ya mambo makuu. Unasema kwamba nimekuita ili uje nikuoneshe mambo usiyoyajua na usiyoyafahamu. Baba, ulituita kwa ajili ya kazi ambayo labda hatuyui, lakini ushatuita deja.
Yes.
Baba, tunajua ya kwamba kazi moja ya Roho Mtakatifu ni kuleta justice maisha ya watu yako.
Ndio.
Na huyu mama mwenye amesimama ameinua mikono yake juu, huyu baba mwenye amesimama ameinua mikono yake juu, huyu kijana amesimama amechukua ujasiri akainua mikono yake juu, huyu mtoto ambaye ameinua mikono yake juu. Baba, naomba neema ya kujazwa na wewe Bwana iendelee kuwa juu yake, ili akuwe wa kuleta justice mfamia yake, kuleta justice mu jeunesse yake, kuleta justice mu mariage yake, kuleta justice mu relation zake, kuleta justice mahali pa kazi, sababu Roho Mtakatifu ndani yake ni justice inatembea mahali pale kwenye iko. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mahali kulikuwa na corruption, kulikuwa na kuonewa, kulikuwa na kushindwa, kulikuwa na kupungukiwa, acha Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi ndani yake kuanzia sasa na hata milele. Ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana tumeomba na kushukuru. Amen. God bless you.